Moto uliozuka jana katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro umeteketeza idadi kubwa ya miti ya asili huku juhudi za kudhibiti zikiendelea, ingawa makachero wanaofanya uchunguzi wa tukio hilo bado hawajagundua chanzo cha moto huo. Kutoka Moshi tupate taarifa zaidi.
Kamishna msaidizi mwandamizi anayeshughulikia mawasiliano katika shirika la hifadhi za taifa TANAPA Pascal Shelutete amesema moto huo ulianza eneo la Hona ambapo ni eneo la kupumzikia wageni wanaotumia njia ya Mandara Horombo.
Kwamba Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba moto huu uliozuka hapo jana hautaathiri kwa kiwango chochote kile shughuli nzima ya upandaji mlima inayofanywa na watalii. Kwa hiyo ni watoe hofu wa Tanzania, ni watoe hofu wageni mbalimbali ambao wanafika kupanda mlima kutoka mataifa ya mbali nje ya Tanzania, ya kwamba shughuli za kupanda mlima hususan kupitia njia hii ya Marangu ambapo ndiyo imeathirika na moto huu zinaendelea kama kawaida.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amezungumzia tukio hilo na kueleza hatua ambazo serikali ya mkoa inachukua kukabiliana katika kuhakikisha kwamba moto huo unazima ili kuepusha madhara makubwa zaidi.
Wananchi walianza kufikiri kwamba wangeweza kuuzima, lakini moto umetokea katikati ya kituo kile cha kwanza cha Mandara na Hombolo, alafu Kinapa na TANAPA nao wakajaribu kushirikiana na wananchi kuona kama wanaweza kuuzima, lakini nasikia kule mlimani kuna upepo. Kwa hiyo upepo ukawa unapuliza mkali na majani kule yanashika haraka sana. Lakini tumesha peana taarifa karibu vitengo vyote vinavyohusika vya uzimamoto, vya uokoaji, na nimempata pia katibu mkuu wa ulinzi kwa sababu wao wana hizi ndege au helikopta ambazo zinaweza kutusaidia kesho. Kwa sasa hivi kuna watu wako kule mlimani wanafuatilia, japo mazingira ni magumu usiku.
Na hapa wadau wa utalii wanaofanya shughuli zao za kitalii katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro wanazungumzia tukio hilo ambalo limezua taharuki.
Kwa kuathiri, inaathiri sana, kwa sababu moto ni janga la kila kitu, hususan labda kwa mfano sisi tunapoenda huku, viumbe wengi wanakufa kule kwenye hifadhi waliokuwa wamehifadhiwa pale. Kwa hiyo ndio vitu vya namna hiyo vinakuwepo pale.
Kutokana na hili janga ambalo tumelipata kuanzia juzi na jana, limeona limekuwa ni athari kubwa katika sekta yetu hii, kutokana na mazingira ambayo tayari yameshajitokeza. Kuna baadhi ya wageni wameweza kuweza kusitisha huduma zao, kuna wengine wamerudi. Kwa hiyo ni moja kati ya athari kubwa sana ambayo inatokeza tena kwenye hili swala.